Ni ngumu au rahisi kiasi gani kuweza kumshawishi mkubwa ili muingie studio mfanye ngoma? Umempitisha kwenye mitindo ambayo pia sio mambo yake.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ujue mtu ambaye hajawahi kufanya muziki wa singeli inakuwa ngumu kidogo kumpeleka kwenye singeli kwa sababu kila mmoja anaamini katika muziki wake. Lakini pia kilio ambacho nilikuwa nalia sana kwa upande wake, nilimwambia nataka watu wa rika lako waje wasikilize singeli. Unajua kuna watu wazima ambao wana age ambayo walikuwa wanamsikiliza sana Dully, nazungumzia 2010 kwenda huko nyuma.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi type watu wale hawasikilizi muziki wa singeli. Kwa hiyo ni wapate kwenye singeli, najua brother Dully akitia verse mule akisikia kuna singeli kaimba Dully Sykes ambaye ni msanii ambaye anamshabikia miaka yote.
Mm.
Hata kama mtu ana miaka 70 wakati anasoma itabidi aende kusikiliza itabidi aende kusikiliza ameimba nini.
Wakati wanasoma. Sasa hivi ndo ma decision maker.
Kwa akisha zama kwenye ile mikitu akikutana nayo atasema hii kumbe singeli iko hivi. Kwa anaweza anatumia hiyo kuendelea kusikiliza hata magoma mengine ambayo atakuwa anaendelea kutoa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Misso Misondo target yake kwenye hii ngoma hadi kufanya na Dully, ulikuwa unatamani kuivusha hii generation iende kwa watu wa zamani wale na wenyewe waipende singeli. Unaamini hawasikilizi singeli, ila sasa hivi wameanza baadaye kufanya.
Wanasikiliza sana.
Oh, yeah.
Yeah.
Wakati mimi namuona Clickmaster anakuja hapa siku ya kwanza kabisa, nafikiri ni swala nilizungumza baada ya kumuona na wale madogo na nini na zile koto nilizopiga. Nikamwambia bana, da style yako kama ya Misso Misondo, ila akaniambia unajua hawa wako tofauti kidogo, lakini nilikuwa nikimtazama wale vijana wa Clickmaster na nini wanavyocheza na nini, idea ilikuwa inanijia kama ya ambavyo nilikuona wewe. Ulimuona Clickmaster kwenye ile idea, ndio ikafikia tu ukasema kwamba sitaki mtu aige vile ambavyo mimi nafanya na timu yangu, na ikitokea mtu akifanya mahakamani.
Amba.
Hamna, hatuwezi kufikishana mahakamani, hatuwezi kufikishana. Ila ujue, unajua Bongo tuna kitu kimoja, mtu anaweza akafanya kitu kizuri alafu watu wakajifanya kama waoni hivi, yani wako busy.
Kweli.
Na hata wasio wanakupa mawe yako, yani hamna appreciation yote ambayo wanatoa, lakini majibu ya kile wanachokifanya wanakuja kupata baadaye, ndio unakuta watu wanakopi kile kitu ambacho unakifanya.
Oh.
Kwa sasa hivi mtu yoyote ukimuona ni awe dansa, awe msanii anaimba, akishavaa koti tu, unajua anamkopi Misso Misondo.
Mchongo ni koti.
Huyu anamkopi Misso Misondo.
Yani so Clickmaster amekuja na style ya kukopi kwa Misso Misondo kwa.
Mtu yoyote ambaye utamuona ana dance, ana koti,
Ana makoti.
Amevaa koti.
huyu anakopi kwa Misso Misondo.
Kuna wale ambao nimewaona ambao wamedance nao Angel Nyigu wale mimi mwenyewe nilihisi ni Misso Misondo at first.
Na wenyewe wamevaa makoti.
Alafu nikaja kugundua
Wamevaa makoti.
Wamekula makoti na wao. Wako wapi hao?
mbona kumbe hawa sio? Hawa wanatokea sijui hawa jamani mjawaona hawa?
Wamevaa makoti hawajavaa?
Si ndo niliona ile nani ya kama hiyo.
Ni kama ye.
Si ndio hiyo Misso na
Mimi basi mwanzo nilijua ni Misso Misondo kabisa, lakini kumbe ni watu kutoka sio kitu kibaya, amewavuta
Hiyo Misondo kabisa.
Oh, yeah. Lakini watu waki appreciate sio kitu kibaya, si ndio?
sehemu na imekuwa ni
Na mwenyewe napenda, ila sasa kuna namna wakiwa wanaulizwa wasio wanakataa sasa.
Kwamba bana
hapo.
Hiyo sawa.
Wasio wanakataa.
Ni kama ambavyo sisi pia kuna time tuliwahi kuongea hapa Traveler. Unajua tunafanya ma interview noma, ma content makali anaenda mbali. Sasa kuna watu wana page zao, wana media zao online na nini, wana posti ila hawatoi credit.
Oh yeah, kabisa.
Sio kwa sababu tu sisi tunataka hiyo credit, ila professionalism inakwambia ni lazima u acknowledge na kutoa credit kwa yule mtu ambaye umetoa hilo jambo kwake.
Oh yeah.
Ni professionalism tu yani.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu ambacho nataka kukijua zaidi kutoka kwa Misso ni namna ambavyo amekuwa akipiga shows nyingi sana. Misso Misondo anapiga shows kama ana akili nzuri. Back to back, hatari kabisa. Misso Misondo, wewe una kipi extra ambacho ulichonacho mpaka utulii, yani upoi, yani mpaka anakuwa na watu wengine wanaanza kujiuliza au unamsomesha mtoto wa mganga. Shida hii.
Unajua mimi ukinipa show huwezi kujutia.
Safi.
Yani kwa package yote ambayo nimekupa na ukaweza ku afford hiyo budget huwezi kujutia. Show zangu zinakuwa za moto sana na kiwasha. Kwa mara nyingi hiyo ndio kitu ambayo inapelekea mara nyingi huwa wanafanya shows nyingi sana.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hongera sana.
Na hawa wazaa makoti ya Misso Misondo hivi connection yenu, kwa sababu hawana muda, basi itakuwa tu baada ya muda kila mtu ataendelea njia zake. Vijana unajua kishaanza kupata pesa, Misso Misondo anapokea pesa mingi, alafu vijana wake anakuwa wapi pesa na vitu vingine kama hivyo.
Ya, maneno yalikuwa mengi sana ya.
Lakini mpaka leo tunaona, nategemea tutawaona zaidi.
Yeah, ni kweli.
Connection yako wewe nao ni ipi? Mmekuwa pamoja, ni watu ambao unatoka Mtwara bwana, sisi tunaweza kutafuta maisha Dar es Salaam, au imekuwa vipi mpaka leo tunaona mko pamoja?
Unajua kitu cha kwanza sisi ni familia. Yaani sisi kama ndugu, hiyo ni nje ya kazi.
Oh.
Lakini pia namna tunavyokuwa tunaishi, hatuangalii nafasi ya mtu yeye ni nani, tunapeana heshima ya kulingana na vile tulivyokuwa tunafanya kazi.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine kwa sababu mimi nimekuwa Misso Misondo, sio nani hao kujulikana mpaka wavae makoti ndio niweze yani nijikave kwenye nafasi ambayo niko juu. Hapana. Yaani kila mmoja anamheshimu mwenzie, haijalishi upo katika nafasi gani. Hiyo ndo yani ndo kitu ambacho pia inapelekea tu tunakaa kwenye mazingira ambayo hayanaga migogoro na wala issues zozote ambazo labda zinaweza zikawa zipo katika upande wa negative. Lakini pia kwenye issue ya maendeleo, vijana kitu ambacho mimi nashukuru wameendelea sana, tukizungumzia kwa maisha ya kawaida.
Yeah. Safi,
Okay.
Ya, wana
safi, safi sana.
Watu wamepiga hatua.
biashara zao.
Safi.
Wamepiga hatua sana.
Muziki unalipa.
Ya. Kwa
Okay.
Maana nataka niulize hiyo pia.
wana maendeleo ya kutosha. Wapo ambao wamejenga hivyo, kwa hiyo ni
Wapo wanaojenga.
Wow.
wapo waliojenga hapo kabisa.
Unajua kwa nini Lesa?
Yeah.
Nitaka niulize hivyo, ukiingia kwenye Instagram ya Misso Misondo kuna post amezipin pale juu kwamba ni yo pita huko lakini kisha unaona hizi.
Hizi ndo za muhimu
Yeah.
Yeah man.
kwanza.
Na miongoni mwa post alizopin moja ni ya nyumba ambayo
Yeah.
Okay.
wamejenga. So nikataka nijue wanetu na vipi na wenyewe wana post za kupin, ila ameniambia hapa kwamba na wenyewe wanajenga.
Ah.
Noma. Ukiachana hiyo post, kuna post nyingine wana wamekaa kama wanafanya mkutano, Misso ana hela nyingi kashika hivi.
Hapo anazigawa.
Alafu anakuwa anagawa kwa kila mtu, then aliandikaje? Tusipojituma kitu tutaongeza ni miaka tu.
Of course.
Ila mambo mengine hamna kitu kitaongezeka. Hii ilikuwa ni 2024. Kwa swali langu likatakaliwe hii 2026 miaka miwili.
Hii 2026.
Na mimi namuongezea hapo, usipojituma utatumwa.
Umenielewa? Miaka miwili iliyopita mlikuwa mmejituma kiasi kwamba hamkuongeza tu miaka, mlikuwa mmeongeza fedha, ndio maana mkawa mnagawana. Miaka miwili imepita leo, kujituma kumekuwa ni kwingi hadi Traveler anasema shows back to back. Hatujaona mgao mwingine wa Misso Misondo kwa wanetu kama ambavyo mara ya kwanza alituonesha. Naomba nijue hii miaka miwili migao ilikuwa ni nyuma ya pazia na so far so good. Mmeongeza kitu gani ambacho mnajivunia tofauti na hivi ambavyo sisi tunaona?
Kitu cha kwanza tunachojivunia, tumewatengenezea heshima wazazi wetu huko kijijini. Ya, kuna namna tumewatengenezea mazingira ambayo wanaheshimika, lakini pia kipato nacho kimekuwa kikubwa. Na nilifanya vile, unajua kuna namna, kuna mtu akimwona mtu kavaa koti anamchukulia tu, yule bwana anapiga taksi anapata 20,000 30,000, anachukulia poa. Kwa hiyo nilipost zile hela na haikuwa kama ile labda ni kama yani tuna yani hapana, yani kitu kiko real kabisa, ni pesa zao.
Mna brag. Wewe. Maisha halisi ni haya.
Na baada ya kupost ile post nilipokea DM nyingi sana. Bwana, oya, unaweza basi nikajoin kwenye group ile, unajua zile. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ni kama inspiration fulani kwa vijana.
Tuwe pamoja.
Yeah.
Okay. Mimi sijui ni bosi pale aweze kuniambia. Toka sema
Aseme kitu bwana. Sema kitu mwanangu leo.
Mambo yale, sema neno moja tu na roho yangu itapona.
bosi inabidi aniambie kitu. Alafu pia leo wajitaje majina. Mimi sijawahi kujua majina.
Wote bwana.
Baba, leo inabidi tu wajitaje majina
Njoo mwanangu leo
Au meneja ameambiwa star wasio wanaongea.
yao.
Hawaongeaje?
Huyo mwenyewe umemwekea maji anaweza asiongee.
Acha. Meneja njoo. Meneja aje atuambie kwa nini.
Nyie mna
Mimi kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize.
Meneja njoo. Njoo. Muulize meneja kwa nini waongei.
Na ngoja.
kwa nini hawaongei?
Kwa sababu kajibia yeye, kwa nini hamtaki waongee? Why? Shida ni nini?
Vuta hiyo.
Sio kama tutaki.
Zungumzia kwenye mic yeye.
Sio utaratibu, sio kwamba kama tutaki waongee. Hawa wako wengi. Wako wengi. Kwa hiyo sasa kwa kuwa sisi ndio tuko front na msanii, tumejukumu la kutosemea tumemwachia msanii.
Okay.
Kwa sababu hawa wako chini yetu na wakiwa mpaka mwajue wavae makoti. Kwa hiyo anaweza kaongea hapa kitu ukaona kama labda amezingua, lakini akija kivaa koti kawaida hivi ni mtu ambaye yuko poa tu, yani huwezi kumjua huyu hapa akiwa akivaa makoti ukikutana naye huwezi kumjua. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeweka tu taratibu kwamba kwenye issue ya kuongea ma interview manini,
Kwenye hamtaki hata wapate tag ya majina, jina lake ni nani?
majina hao
Tutajua
Hapana.
wanajulikana mbona.
wakitoka.
Au hata sometime wapate deals tofauti na Misso. Watu wanaweza kuwa wanawahitaji wa makoti tu, hawakuhitaji wewe, wanataka tu
Kwa sababu
Ah, sio kweli.
uchezee.
mtu kama Chino kwa mfano, mtu kama Chino ana ile Wana Man Gang.
Huyo mtu atakuwa ni mbaya.
Yeah.
Kuna shows ambazo wanafanya Chino na Wana Man Gang.
Of course.
Lakini kuna baadhi ya shows kwa mfano matamasha na nini, ma influence, Wana Man Gang peke yao na wanafanya show yao peke yao ya dancing na nini.
Wanakwenda wana man.
Inawezekana ikawa ni mwanya mwingine pia wa wanetu kutisha. Tena mna perform ngoma zenu vizuri. Unajua mna ngoma nyingi.
Yani uzuri wetu sisi tunafanya kazi kama familia, yani sisi toka Misso Misondo amekuja hajawahi kufanya show bila wazee wa makoti, na wazee wa
Yeah.
Nasema kote hajawahi
makoti pia hawajawahi kufanya
Hajafanya show
kufanya okay.
show bila Misso.
bila Misso Misondo.
Kwa hiyo unapomwona Misso, wazee wa makoti wapo.
Huo ndio utaratibu wenu.
Na unapomwona wazee wa makoti, Misso lazima awepo. Yaani huo ndio utaratibu.
Okay.
Lakini pia hata wewe mimi waga sikuoni meneja ukizungumza ukiongea.
Basi sawa.
Lakini wasanii wengine unajua tofauti ya Misso Misondo na meneja wake ni tofauti na meneja wengine na wasanii wengine. Unajua wasanii wengine managers wanakuwa mbele sana. Wanazungumza kwa kila kitu.
Misso Misondo na meneja yake. Meneja anakuaga nyuma, Misso yuko mbele.
Sasa si ndo tajiri?
Sasa ndo
Ndio
Eti
msanii, sasa mimi
biashara
jamani, eti.
naongea nini sasa?
Wasi ndo mipango.
Mimi mipango naifanya
Hapana.
Mipango baba.
nyuma, sasa kuileta mbele, kwa nini nianze tena wewe tena
Naam. Basi Misso Misondo safi, atanisaidia kunijibu.
Mtu wa strategies.
Mapato na vitu ambavyo mapato na pesa ambazo wanapokea wazee wa makoti. Nataka nifahamu 2020 na ngapi hiyo toni ile post 20, ni kwamba pesa zao zinabadilika kila mwaka ama ni kutokana na shows, au tunakaa bwana sasa hivi tumepiga shows 3 kwa hiyo tunamalizana kabisa, au malipo yao yani yanakaa vipi?
24, 24. Malipo ni yani kila show. Yani mtu akivaa koti akishuka stejini pesa yake iko pembeni.
Ambaye yupo siku ya, kwa sababu nimeona mko wengi lakini leo amekuja kidogo. Kwa hiyo
Sasa hii yani mara nyingi tuna kiwango, yani natoa tu mfano.
yeah.
Kwa mfano labda tunafanya show kwa 200,000.
Yes.
Sawa? Hiyo 200,000 tunajua kila mzee wa makoti ataki kupata pesa ambayo ni chini ya shilingi 10,000. Kwa hata kama wako wanne, lakini kila mmoja katika wale wote lazima aipate hiyo hela.
Si chini ya 10,000.
Kwa hata kama kwenye show akawa ameenda watu wawili, lakini wote ambao hata pia wako home, ile pesa pia watakuwa wanapata.
Aha, okay.
Nice.
Kwa hata kama show kama mnafanya milioni 10, milioni 20, utaratibu ni huo huo.
Oh yeah. Safi sana.
Yeah.
Hongera sana kwako Misso Misondo. Na kiukweli mimi napenda unafanya kazi nzuri sana na of course kazi inakwenda kama hivi, maisha yamebadilika. Alhamdulillah, sana inatupa ajira. Kuna namna tutegemee maybe EP, album na nini siku za mbeleni wenzako wanafanya hivyo kabla huja play ngoma?
Kitu ambacho nadhani tukisubiria tu kwa hamu ni ratiba ya kutoa EP, I think, na nishaanza kurekodi baadhi ya track na ziko poa na ma collaboration makali sana. Yeah.
Ina muda gani itatoka?
Haiwezi kumaliza miezi miwili.
yake. Ni mwaka huu yani.
From now, mwaka huu.
Oh yeah.
Oh yeah. So get ready kwa EP ya Misso Misondo.
Yaani tushakiwasha hatuwezi kupoa tena.
Ah, basi.
Oh yeah.
Yeah.
Safi sana. Haya, tu introduce ngoma basi, nafasi tukacheze tupate time burudani hapa. Kuna ndugu zetu wanasubiri zawadi zao Misso. Yaani hapo kuna mtu amekaa simu yake sasa hivi yuko anachapa flying picha lakini simu iko hivi anasema itaita leo.
Sawa sawa. Haina noma hakika.
Haya, tuitambulishe ngoma tukaisikilize. Time yako hii mimi nakwambia sema na watu.
Sema chochote kitu kuhusiana na track mpya kwa
Okay.
Oh yeah.
wasijua, tunajua tunaongelea mwanamke na mwana mmoja hivi anayependa wanawake.
Yes.
Waambie.
Bwana, track ambayo unakwenda kusikiliza sasa hivi inaitwa Shabala Misso Misondo Chino Wanaman, lakini pia tupo na Prince Dully Sykes. Ni goma moja ambalo linamhusu Shehe mwenye michezo fulani hivi ya ajabu ajabu, vitabia fulani havieleweki. So this is your time.
Na kwa nini Sheikh Abdalla?
Shabala kwa sio poa. Unajua mimi hata babangu mwenyewe alikuwa anaitwaga Abdalla ujue.
Babako.
Babako mzazi?
Babangu mzazi.
Tupe visanga vya mzee ambavyo vilikufanya uandike.
Ni watu fulani mieyusho sana. Mzee mimi kuna issue moja alishawahi kuifanya, sitokuja nije nisahau. Japokuwa nilikuwa mdogo lakini hiyo story bado ipo kichwani. Yaani alishawahi kuonga shamba lenye kunde ambazo tayari zimeshafikia muda wa kuvuna. Yaani kuzivuna zile kunde.
Okay. Akampa mama.
Akaja, sio mama, ilikuwa mchefuko.
Si ndio mama mchempura,
Mwingine.
Sheikh Abdalla.
maanisha mama yani. Na maanisha mama yani.
Mzee kaonga shamba na kunde zake.
Baba bi mkubwa amekuja kujua hiyo issue, alikiwasha. Sisi ndio tukaja kujua watoto nini kinaendelea.
Hatari.
Alikuwa na mitikasi fulani, kwa hiyo akina Abdalla ni watu fulani ambao sio poa kabisa.
Bana, si hapa tuna mtu anaitwa Dula bana.
Ni baba yake Misso Misondo jamani. Msije mkasema akina Abdalla nini huko.
Oya, DJ 14 kwa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.